Majibizano ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii baina ya Diamondplatnumz, Mama Diamondplatnumz pamoja na Hbaba ni moja kati ya majibizano ambayo yamekuwa makubwa sana. Tulimuona Hbaba akijibizana na Mama Diamondplatnumz, na Mama Diamondplatnumz aliweza kutoka nje na kuweza kuonyesha parking ya magari yake. Kiukweli ni moja kati ya story ambayo ilitrend sana, na hii inatokana na baada ya Hbaba kuweza kutamba na gari tofauti tofauti na vitu kama hivyo, akiwa anaandika caption ambazo zinaonyesha wazi kwamba anawaandikia watu fulani. Lakini pia Diamondplatnumz aliweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo amemjibu sasa Hbaba. Lakini ukiangalia kwa ukaribu zaidi ni kwamba majibizano haya yamekuwa ni kwa njia ya Instagram, unajua ni kwenye mitandao tu ya kijamii, na huenda usielewe ni nani kajibiwa, lakini ni kitu ambacho huenda unajiongeza pia kutokana na situation ambayo inakuwepo. Sasa Diamondplatnumz alikuwa na msafara wake na inaonekana walikuwa wanaelekea kufanya shopping. Ni baadhi ya picha ambazo ziliweza kusambaa pia kwenye mitandao ya kijamii. So Diamondplatnumz akatumia njia hiyo pia kuweza kuchukua video clip ambayo iliweza kuonyesha msafara wa magari yake, na neno ambalo aliweza kusema ni kwamba raha ya magari ni kuwa ya kwako, yani uyamiliki wewe ndio raha ya gari, unajua zile. Na ukumbuke tu Hbaba ni mfanyabiashara wa magari, kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya biashara ya magari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo caption hiyo ya Diamondplatnumz, kitu ambacho alikisema kilimaanisha wazi kwamba ikiwa unafurahia gari basi iwe ya kwako na isiwe ya mtu. Kwa hiyo inamaanisha pia kwamba aliweza kumjibu Hbaba katika namna moja ama nyingine. Sasa Hbaba naye hajakaa kimya, ameendelea kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anawajibu wapinzani wake. Na kama unakumbuka, mashabiki baadhi walikuwa wanamuita Hbaba ni chawa wa Harmonize, na yeye akaweza kufunguka na kuzungumza mambo mengi kuhusiana na kumpa support Harmonize, na ni kitu ambacho anakifanya sometimes ni kizuri, kwa sababu Harmonize pia anaheshimu muziki wa watu ambao walifanya kitambo hicho, lakini saizi tunajua wanakuwa na harakati zingine na vitu vingine na mambo mengine na biashara zao kama hiyo ambayo tunamuona Hbaba akifanya, yani biashara ya magari. Sasa baada ya mambo yote haya kutokea, Hbaba ameonyesha kuwajibu tena baada ya kuwa anaposti posti zake caption ikiwa inaonyesha kabisa ni wazi ameweza kuwajibu watu ambao wamekuwa wakimjibu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanzo aliweza kuposti na kuandika, alikuwa anampa credit tu msanii mpya wa Harmonize, lakini aliandika kwa ujumbe fulani hivi kuwaelekea wale ambao walikuwa wanaonyesha sasa magari yao, yani Diamondplatnumz pamoja na mamake. Akaandika kwamba Ibra, we mkali, umesababisha tunaona mashindano ya magari, sio mziki tena. Kiukweli mziki wa muachie at Harmonize tu, ila ushindi wa magari tumwachie anaowakopesha magari. Showroom ya Kibabe Town nitajie, ila Hbaba sina kila kitu, nimefulia mtoto wa maskini hanaga mbwembwe. Mimi ni maskini jeuri, msihangaike na mimi bure, nimefulia, ila nina furaha na maisha yangu, sina mikopo wala sidaiwi, ndio maana sura yangu inatabasamu muda wote. Ukiwa na madeni furaha huna, kila mtu adui yako. Hongera sana Harmonize, Mungu anakulinda na Watanzania wanakuombea kukicha ufanikiwe mpaka umemaliza deni. Asante, tupe burudani, mimi ni shabiki yako namba moja. Alafu then akacheka sana Hbaba, na kiukweli ujumbe huu umekuwa ni mzito sana na umepata comments nyingi kutokana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hizi majibizano kuhusiana na magari, utajiri na vitu kama hivyo, na hiki ndio ambacho amekizungumza Hbaba. So Hbaba hakuishia hapo, aliendelea kuposti kuhusiana na hizi issue za magari, na baadaye akaweza kuandika tena caption nyingine ambayo ilionyesha gari ambayo anaitumia sasa. Anasema kwamba hii ndio gari ambayo anaenda kwa barozi, yani Harmonize. Tumefahamu leo alikuwa anazindua anapata ubalozi wake wa kwanza kabisa, ubalozi mwingine mkubwa ambao ameufanikisha na ameweza kusherekea pia kuwa ambassador wa CRDB Benki. Lakini pia hajaishia hapo. Sasa hii ndio imekuwa kubwa zaidi baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba Hbaba hana mzaa kabisa na anataka kuwaonyesha upande wa pili. Na Haya majibizano ya Diamond Platnumz, Mama Diamond Platnumz na H Baba. Tunafahamu H Baba ni Msukuma kutoka Mwanza, so ni mtu ambaye anazungumza sana sana. H Baba ameweza kuposti gari fulani hivi, kuna Lamborghini, magari makubwa makubwa sana, na kuandika caption sasa tena kuwaandikia caption wale ambao anaendelea kujibizana nao, yani familia ya WCB. Akasema kwamba hizi ndizo gari za kisanii, hizi ndizo gari za kisanii, hayo maloli yenu kabebeeni mizigo. So baada ya kuandika hii caption ambayo haina muda mrefu sana, amepata comments nyingi sana na wengine wamemshabikia kwa hiki ambacho amekifanya, yani kuwa mtu ambaye anasimama sana upande wa Harmonize na kuonyesha jinsi gani ambavyo anamsupport Harmonize, lakini kwa kuonyesha kwamba anawajibu wale ambao wamekuwa wakijibizana naye kwa namna moja ama nyingine. Ni ugomvi tu mdogo ambao ulianza kupitia Instagram na mambo yamekuwa makubwa sana, na tunaona kabisa ni wazi yanaendelea kuwa makubwa zaidi kwa hiki ambacho kinazidi kuendelea. Na hiki kipindi cha corona kiukweli kinawafanya watu wengi wavumbue mambo mengi. Huenda ni kweli kwamba Diamond Platnumz anakodi magari kwenye showroom na vitu kama hivyo, kwa sababu hiki ambacho amekizungumza hapa H Baba inaonyesha wazi kwamba Diamond Platnumz huenda ni kweli anakodi magari na anayapaki nyumbani kwake. Na kingine ambacho amekizungumza hapa ni kuhusiana na mikopo na vitu kama hivyo, kwamba huenda Diamond Platnumz ana mikopo mingi sana na mambo mengi ambayo huenda si hatuyafahamu sana. Lakini haya ndio majibizano ambayo yameendelea kuwa makubwa sana kati ya H Baba na familia ya Diamond Platnumz, ambapo ulikuwa ni ugomvi mdogo sana na umekuwa mkubwa zaidi, unazidi kuwa mkubwa hata zaidi. Kiukweli ni kitu ambacho hakiwezi kupingika kwa sababu kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii, na we ambaye unaambiwa kama hujui kusoma hata picha huwezi kuona, ndo hiki ambacho kimeendelea kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, kwa kuonyesha wazi kwamba H Baba anamjibu Diamond Platnumz, anamjibu mama yake na Diamond Platnumz kwa kile kidogo ambacho kilianza. So ni story kubwa sana ambayo imezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ni maoni gani ambayo unayo kutokana na hiki ambacho kimeendelea? Kwa haraka haraka uende usifahamu ni nani anayejibiwa, lakini ndio kama nilivyokuambia kwamba kama huwezi kusoma basi hata picha utakuwa umeelewa. Na H Baba ameamua kuonyesha kwamba magari bwana ya kisanii hayafanani kabisa na yale ambayo anayo Diamond Platnumz, na hii ni mujibu wa H Baba, sio mimi, ni mujibu wa H Baba. Kwa mimi nimenukuu kwa kile ambacho ameweza kukizungumza H Baba na kile ambacho ameweza kukitolea maelezo yeye kwamba huenda Diamond Platnumz anakodi magari kwenye showroom. Unahisi ni kweli hiki ambacho anakizungumza H Baba au naye ameamua kuongea tu kile ambacho anajisikia? Kwa sababu siku hizi kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja anazungumza kile ambacho anakiamini na kile ambacho anafikiri kiko sahihi. Dondosha comment yako hapo chini uniambie nini maoni yako, lakini kikubwa ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata updates zote kila.